Bila shaka mtazamaji, kipindi ni Jukwaa la KTN, sehemu ya afya yako. Karibu tena. Ronald, tumalizie, mashini hizo zimeanza kufanya kazi?
Mashini zimeanza kufanya kazi kwa muda wa miezi 8 iliyopita. Wakati tulipokea baadhi ya hizi mashine tulianza kuzitumia, na nimekuwa katika mstari wa mbele kwa ajili ya trainings, ndio tukaanza kuzitumia, na niko na furaha ya kusema ya kwamba in Pumwani tumeshapunguza ile tunasema mortality rate ya neonates by 50%. Tukianza mwezi wa tatu tulikuwa at 15%, currently last month tulikuwa 7%. So naweza kusema ya kwamba utumiaji wa teknolojia katika sehemu za afya na kuchunga hawa watoto ni kitu ambacho tunapasa kutilia maanani sana, kwa sababu tumeiona na tumehakikisha, and statistics are there to say ya kwamba teknolojia ni kitu ya muhimu katika kujali maslahi ya hawa watoto wamezaliwa kabla wafikishe siku.
Haya, kabla tuchukue simu, Florence, wewe hebu tuambie unawaleaje hawa watoto sasa wamefika miezi 3, sasa hivi wana uzani wa kilo ngapi?
Okay. Msichana mwenye alikuwa na 1 kg sahii ako 4 kgs, ako 4.5. Mvulana alikuwa 5 kgs, 1.9 kgs, sahii ako 5.4.
Wow.
Yeah.
Unawapatia nini?
Okay, nimekuwa nikiwa breastfeed, nimekuwa nikiwapatia nan mpaka sahii wamekuwa wakubwa. Yeah.
Haya, mtazamaji, tuchukue simu tusikie mnasema nini. Kwa hivyo tutakuwa tunapokea simu kutoka kwa nani? Haya, tupate simu kutoka kwa Edwin Lugala kutoka Mombasa. Tuambie una yapi ya kusema. Edwin, iwapo unanipata?
Habari mama,
Sijambo.
mimi nasema hivi. Halo,
Naam, nakupata, endelea.
mtoto aliyezaliwa kabla muda wake
Naam.
anaitwa kwa Kiswahili sanifu njiti. Mtoto njiti, ndio maoni yangu, mtoto njiti, Kiswahili sanifu.
Naam.
Hiyo tu mama.
Hiyo ndio mchango wako, asante sana.
Sawa.
Haya, tuko na simu nyingine. Naam, bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunaendelea kupokea simu. Tuko na nani? Yuka George kutoka maeneo ya Kibera, una yapi ya kuchangia? Yuka George, unanipata? Naam, tuendelee na ile hoja yako kidogo tukingoja simu zingine. Sasa unalala ama watoto hao unapowalea, maana hata mtoto mmoja ukimlea saa zingine maziwa hayapatikani. Sijui hali ikoaje sasa.
Okay, hali imekuwa ngumu sana. Okay, but after amefikisha miezi 3 nashukuru, naweza sema naweza lala, naweza kula chakula ikafika kwa tumbo. Manake hapo mbeleni tulipotoka hospitali ilikuwa kibarua. Uko umefika kwa nyumba, mtoto kwanza mmoja ni mdogo, hujui hata utambeba aje, lakini kwa sababu ni wako na umemzaa wewe, lazima ukuwe strong. Ilikuwa ngumu kwangu but niling'ang'ana. Nakumbuka kuna siku nilikuwa na breastfeed. Unapatia mtoto matiti lakini hana ile attachment. Kunyonya pia ni shida juu mtoto ni mdogo. Niling'ang'ana, nikang'ang'ana, nikaona anakataa, hawezi, yani anashikilia lakini hawezi, hayana nguvu ya kunyonya. Watoto wamelia, wamelia, nikipigia na simu ananiambia watoto ni wadogo mpaka wapatie maziwa ya mama. Namwambia sina maziwa, ananiambia mama, kula kabisa upate maziwa.
Pole.
Namwambia si ati sina maziwa, lakini watoto hawanyonyi vizuri.
Naam.
Ilifika wakati mimi mwenyewe nikachoka, nikaona hata manasa wanisaidii. Nilienda hospitali. Niliamka tu siku moja nikasema mahali imefika, wacha niende hospitali. Nikabeba watoto wangu. Kufika pale nikaelezea daktari, akaniambia kama watoto hawezi kunyonya vizuri wapatie nan. Nilipoanza kuwapatia nan, At least kutoka hiyo wakati watoto wana grow vizuri. Vile tulifika 2 months, watoto walianza kunyonya wenyewe. Ndio nikafurahi, nikaanza sasa kujikubali, nikasema wacha sahii naweza kula kabisa ndio wapate kunyonya. But hapo nyuma nilikuwa nime give up kabisa. Yeah.
Bila shaka safari haijakuwa rahisi. Tunapomalizia malizia, Orina, niliona kidogo umekuja na mtoto hapo kijusi, utueleze kwa kifupi tu hii kangaroo inasaidia nini na changamoto ni zipi hizi ambazo mzazi kama huyu Florence anapopata mtoto anapitia, mtoto ambaye hajafikisha zile siku, ni zipi hizo changamoto anazopitia na atakabiliana nazo vipi haya mawimbi ili kumlea mtoto akuwe mtu mzima?
Okay, asante Cecilia kwa nafasi tena. Kwa sababu ya wakati, sijui kama wakati itakuwa ambao tutafanya ka demonstration kidogo vile kangaroo mother care inastahili kufanywa. Kila ningesema kuna changamoto na hii njia ya kulea watoto ya kangaroo mother care. Kitu ya kwanza, kuna ile kuchoka, tiresome. Kuweka mtoto kwa kifua kwa masaa 18 mpaka 21 sio kitu rahisi.
Naam.
Na tumaanishi unaweka mtoto kwa kifua kuendelea saa moja, saa ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hapana, kuna wakati wa kupumzika in between. Unaenda kuoga, unaenda kutumia msalani hivyo. Lakini mtoto mwenyewe anaweza benefit kwa masaa 24 wakati uko na mtu mwenye anakusaidia nyumbani, kwa sababu tumeona ya kwamba kangaroo mother care is just a combined effort.
Naam.
Family members coming in. Sorry?
Ukimalizia hoja yako manake muda ndio huo.
Yes. Sasa kama kuna family centered care whereby you are assisted by your partner, family members, your mother-in-law, your sister-in-law, your sister can assist you. Then kuna ile changamoto ingine tunaita stigma. Watu wanakuonaje? Wewe ukiangaliwa mwili yako uko mzuri, umeumbwa vizuri, lakini umejifungua mtoto ambaye hajafikisha siku. Watu wanakuangalia, tuseme mwenzako, partner yako amekusaidia kufanya kangaroo mother care. Wengine wanamuonaje? Dunia inamwangaliaje? Inamuona, wewe ni nani? Wewe sio mwanaume, unawezaje kulea mtoto kwa kifua bwana?
Haya.
So hilo ni changamoto lingine, lakini ukistahimili ujue ya kwamba mtoto ambao unamchunga ni mtoto wako. At the end of the story, at the end of the journey, you become a role model.
Naam.
Then we will eliminate that element of stigma.
Haya.
Yes.
Bila shaka tukomeshe unyanyapaa. Tufunga sekunde 30.
Kenye ningependa kusema tukimalizia ni kwamba let us embrace technology in the medical field or in our facilities.
Haya, haya. Haya.
Itasaidia sana kuokoa maisha ya hawa watoto ambao hawajafikisha.
Asante, sekunde moja.
Okay, mimi kenye naweza advise yule mama anajifungua preterm baby, naweza mwambia afuate maagizo ya daktari, afanyie mtoto kangaroo, asiexpose mtoto kwenye baridi wala vumbi, na mtoto atakuwa sawa. Within 6 months or 3 months hutatofautisha huyo mtoto na mwenye amezaliwa na miezi 9.
So dakta, bila shaka mtazamaji, hawa wamekuwa ni wageni wangu Florence Wangechi, huyu ni mama wa pacha, walikuwa hapa awali tukianza kipindi chetu. Tumekuwa na Nyakina Orina, muuguzi msimamizi kitengo cha watoto waliozaliwa katika Pumwani, na vile vile Ronald Mishira, huyu ni muuguzi katika hospitali ya Pumwani. Asanteni sana kwa muda wako, vile vile mtazamaji nawe nashukuru sana. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, sina muda, wacha nimpishe Mary Atoli na taarifa za KTN leo. Kwa heri.